Tuko na Prince Dully Sykes.
Ehe.
Enzi zile ulikuwa unajiita Mr. Handsome. Hujabadilisha AKA?
Ni sifa.
Ah, mpaka leo bado
Misifa.
Sijawahi kujiita handsome.
anang'ara.
Eh.
Handsome waliniitaga Amina Chifupa marehemu.
Ni sifa.
Ah, ulipewa.
Mm.
Nilipewa na Amina Chifupa.
Okay.
Maskini.
Ila Misifa wewe mwenyewe.
Alinipa mamangu.
Mhm.
Mama.
Yes.
Mama yake Dully eh?
Mtoto anapenda sifa huyo.
Eh.
Ehe. Basi nimejijenga.
Nimekaa.
Ndio.
Ehe.
Kwa hiyo AKA zote ni za watu tu.
Ehe.
Wewe binafsi hujajipa?
Ni hilo prince.
Prince pia babangu alinipa kwa sababu mamangu alinipata akiwa msichana mdogo, akiwa bikira.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi kwenye koo za kifalme Prince
Mm.
Tuache.
anazaliwa mama akiwa kwenye bikira. Kwa hiyo mimi nimekuwa Prince ni kwa sababu mtoto wake wa kwanza, I mean mtoto wake wa nne ambaye alimpata akiwa akimpata mama akiwa bikira.
Mm.
Na ndo mara ya kwanza nakutana naye na mimi ndo hapo hapo napatikana.
Mm.
Kwa hiyo ndo maana nikawa Prince.
Mm.
Ah, kwa hiyo hawa maprince wengine fake hao.
Eh.
Sasa mama zao hawajakuta katika
Au unajua, una hakika?
fake.
Ukoje?
Fake. Leo wewe umenipa neno. Nishagundua.
Mfano Prince yupi?
Maprince wengi tu mtaani tunao. Wengi fake kabisa.
Ah, si umtaje?
Wewe original baba.
Kwa sababu Prince huwezi katika Prince anatoka kwenye koo za kifalme.
Okay.
Na koo za kifalme siku zote hazichukui mtu ambaye ameshatumika.
Ndio. Used. Achukui mtumba. Chukua mtu kitu brand new.
Hata kila ukiongea unamtizama Sofia kwa nini?
Ah, kwani mimi I used Bindu. Bindu unataka nani?
Namshangaa.
Bindu.
Uswebe kwa nini lakini?
Mimi ndio mimi used kwani?
Ah, kama namshangaa Swebe kwa nini anakutazama wewe?
Lakini tukizungumzia koo za kifalme hapa nazungumzia miezi hata mwezi sidhani kama umepita, inawezekana labda unaingia mwezi wa pili ambapo yule kwenye ukoo ya kifalme ya Uingereza kwa
Eh.
Ndio.
malkia yule mjukuu wake yule bwana Harry msumbufu sana aliweza kuishangaza dunia kwa kuoa mwanamke ambaye aliwahi kuolewa akaachika,
Ndio. Sasa.
Ndiyo.
afu mweusi used.
Ndiyo.
Ile used
Ndio. Sasa unajua siku hizi kila kitu vimekuwa tofauti na zamani.
Sio kwa huru watu.
Ndio.
Unajua siku hizi kila mtu ipo huru. Zamani hata siku hizi madaraka mtu mweusi anashika. Zamani kulikuwa si rahisi mtu mweusi kushika madaraka.
Unaanzaje?
Kwa ilikuwa ni sheria, yani kila sehemu kwamba haitakiwi mtu mweusi kushika madaraka.
Mm.
Mm.
Lakini sasa hivi mpaka imekuwa ni rahisi, mpaka rahisi kwa kila mtu kujipatia chochote, kufanya vile vyovyote.
Mm.
Zamani mtoto wa Kiislamu kuandika tatuu katika mwili wake haikuwa rahisi, hata kama alikuwa ametoka kwenye familia yake anaishi mwenyewe.
Mm.
Sawa, mtoto wa Kiislamu zamani hata kutafuna nguruwe ilikuwa sio rahisi, lakini sasa hivi kila kitu vimekuwa ni unajua sasa hivi
fashion.
Tunawaona, tunaishi nao.
Hivi kutafuna barabarani tu
generation ya sasa hivi imekuwa tofauti na ya mwanzo. Kwa hiyo hata vijana, hata huyo Prince nani anataka kuishi vile kama watu wengine
Mm.
Dunia inavyotaka leo.
wanavyoishi.
sana.
Lakini
Kwa hiyo mimi nimesemea vile zamani tulivyokuwa
Mm.
maprince mlipopatikana maprince.
tulivyozaliwa sisi wakati
Mhm. Hata kuolewa zamani pia.
ma Prince tulivyopatikana.
Mi nimekuelewa sana sema.
Siku hizi kila mtu anaweza kawa king. Mbona watu wanajiita tu ma king?
Hata mimi mwanangu ni king.
Sasa si unaona?
King Zion.
Umeona sasa? Umeona sasa?
Unaona king anaweza kuwa, lakini king kiukweli king lazima uteuliwe.
Mm.
Huyu ni mfalme.
Na ufalme haukukuti tu, lazima uwe umezaliwa katika koo za kifalme ambazo ni chache sana duniani.
Koo za kifalme.
Na mama awe kidogo hajatumika.
Na hata zamani.
Awe mpya.
Huyo naye, hebu tuongee ya kwako
Na kila siku.
Mama awe
Hata
Dully.
hajatumika.
Tuongee ya kwake Dully bwana.
zamani pia huwezi kuolewa wewe kama hajulikani ukoo wa fulani.
Mm.
Ukupuki tu ukasema mimi nataka kuoa, nimeomba ukoo gani? Mtoto wa nani?
Koo gani wanataka lazima wajue koo zamani.
Ana daraja gani? Hii simu yake nani huyu? Ah, huwezi kuoa huyu.
Wanaangalia na familia, kama familia inatoa mandondo, unasema unataka kutuletea mandondo katika familia yetu
Hajulikani. Eh.
Kwenye familia yetu tuharibie ukoo sisi.
sisi.
Ah ah.
Mizuzu unatuletea nani?
Hatutaki.
Wazalamu tunasema nani bozi. Unatuletea
Mibozi.
Mibozia.
mibozi.
Maana watu wajinga.
Walevi.
Ah ah.
Bozi bozi.
Bozi mtu mjinga.
Unaweza ukajikuta familia ni ya kilevi.
Ehe. Lakini unakwenda kindakindaki
Sasa kwa hiyo
Hai.
hamna.
siku hizi familia zinaungana tu.
Basi.
Basi tukomae kwanza.
Ah, kwa kweli
Sawa, twende
Shakomaa.
maana
tukakomaa.
Maana haya mengineyo nayo.
story haziishi.
Ah, yana hatari.
Tukomae, tunakomaa na Dully Sykes jamani.
Naam, mtoto wa mjini.
Ehe, toka kitambo mimi niko shule namsikia Dully
Naam.
Anaimba.
anaimba.
Unamsikia Prince?
Prince Dully
Prince.
Tunakutana pale Arusha, unanitolea nje, lakini yote
Ne, tunakutana kutana huko.
Bwana, Prince unataka kuingia kwenye falme?
nataka niingie kwenye ufalme, lakini katolewa nishai.
Aha.
See.
Kaambia bwana, hebu tulia kwanza bwana, kuna watu wenye mali zao, hebu tulia huku usilete ujinga wako.
Kazaa huyu mama kazaa mfalme king. Kwa hiyo unataka kujiweka.
Uhondo.
Uhondo tunakomaa. Wewe Kichwa makaburi wewe.
Neno neno limepata mtu.
Mwe mwe mwe.
Babu nipishe.
Basi.
Ehe. Leo bado tupo na Dully.
Haya.
Bado anaendelea kukomaa na game.
Ndio.
Na
Sasa hivi una wimbo wako ule waitwa Zoom Zoom Zoom.
Zoom zoom.
Zoom Zoom Zoom. Zoom Zoom Zoom.
filamu imekuwa
Okay, mi kila nikiongeleaga muziki wa Bongo Flava huwa naonaga kama ni muziki wako.
Naweza kusema sawa kwa sababu mimi ndo msanii ambaye nilianza kuimba kupitia kwenye beat za hip hop, yani kuleta Bongo Flava, miziki ambao wanaimba kina Diamond.
mwanzilishi. Na na
Mimi ndo nilianza kuileta mwaka 99.
na
Yes, na kweli wakapata nikapata unajua kila kitu unaweza ukakianzisha.
Mm.
Hata simu ya kwanza ilianzishwa ilikuwa ya mezani tu, lakini leo wametokea wataalam wanatubebesha simu mikononi. Kwa hiyo kina Diamond na kina wengine ambao wamekuja, wasanii wengi tu akina Timbulo na nani, watoto wa leo wameleta mziki ambao wameuboresha ule mziki ambao mimi nimeuanzisha.
kwa sawa kweli.
Yes.
Umetengeneza njia
Watoto wanapita.
Yeah, kila kitu
na wengine wakaja wakafanya vizuri.
kweli kweli.
Wamheshimu sana, inabidi aheshimiwe.
Au wewe unajisikiaje binafsi?
Kwa kweli.
Mi najisikia vizuri, najisikia kwa mimi kwa upande wangu.
Kama wewe.
Najua nisitaki kutaka kutegemea wengine wathamini ile kitu ambacho mimi nimefanya, nitachelewa sana.
Ni kweli.
Nitajikuta nishakufa ndo watu kuona nani, alafu sioni. Kwa hiyo ngoja kwanza nifurahi mwenyewe.
Mm.
Mimi nafurahia, najiona kwamba nimefanya kitu ambacho leo kina ni sawa sana babu yangu. Mimi babu yangu ndo wa kwanza kuanzisha TAA, ikaja tano, leo CCM.
Uhondo.
Ushawahi kuhudhuria miaka mingine ya nyuma KOMAA Concert, yani kushiriki kuperform?
Hapana, mimi nilikuwa kwenye mziki mnene.
Mziki mnene.
Yeah.
Lakini ushasikia sikia habari zake Komaa inavyokuwa.
Hapana. No, mi najua kwamba EFM akifanyaga shows nakuaga sio mchezo.
Sasa mwaka huu ndo umeingia kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Tutakuwa viwanja vya
Kawe,
Tanganyika
Tanganyika Packers
Tanganyika
Packers.
Kawe hapa.
Packers. Yeah.
Yaani kama naiona hii picha itakavyokuwa, itavyonoga.
Itavonoga.
Sasa sijajua wewe una picha ipi?
Dida, mimi si unanifahamu ama umeshanisahau tayari?
Nakufahamu lakini anayekusikiliza sasa.
Mimi siongei, mimi nafanyaga kazi tu. Kwa hiyo sitaki kuongea wala nini.
Naam. Na kweli.
Watu watakuja wataona ninachokifanya kwa sababu kwanza na nyimbo nyingi, alafu naweza nisiimbe ngoma za zamani nikaimba mpya tu na zikafanya vizuri, na naweza nisiimbe mpya nikaimba za zamani bado zikafanya vizuri.
Zamani tu.
Sana.
Kwa hiyo nachagua yani cha kufanya. Unajua mimi ni tajiri wa ngoma kali, kwa hiyo
Naam.
Yeah.
sio tajiri wa maneno kusema kwenye kazi. Mimi nafanyaga kazi.
Yaani I can imagine kila wimbo utakaokuwa unaimba, kila
Kweli.
Yaani wana IMBA wanaimba watu.
mtu anaimba. Watu wanaimba tu.
Kwa hiyo mimi nitaimba za zamani tatu na nitaimba mpya tatu.
Wacha we.
Tayari ashapanga show.
Sisahau Bombardier. Kashafunga show.
Ashapanga show yake.
Hataki ujinga bwana. Ajuaye hakawii.
Nitakumbusha zamani, sababu zamani nikitaka kuimba Bijou watu watashangilia.
Wacha we.
Nikitaka kuimba Hai watu watashangilia.
Hai.
Tutatoa hai kwa wingi.
Nikitaka kuimba Bongo Flava, nikitaka kuimba sijui Shikide, Baby Candy, unifahamu sikufahamu iweje sijui.
Ah, ndo kabisa. Ai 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 ai. Ai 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 ai.
No!
Kwa mimi na ngoma kibao, kwa hiyo mimi nachoweza kusema nachagua tu nyimbo ambazo mimi na
Kila mtu ataimba.
Ila ladies free usiimbe.
Kwani?
Watu wadada wanaweza kapita bure pale. Wakati wanatakiwa waache buku.
Haya kuchezea biko.
Wacheze biko pale.
Waache buku. Ladies free tena. Oho.
Unatushikaje usikii ndani huko? Tumeambiwa tuingie tu.
Tena muda huo ndo ana perform Dully sasa. Ladies free watu jamani vipi inakuwaje hapa?
dada bure.
Anyways, Dully, sisi hatutaki kuchukua muda wako sana.
Ndio.
Hebu ongea na mashabiki wako, wale ambao watakuja kuona muziki mzuri kutoka kwako, ukongwe wako na wengine.
Na wengineo wasiokuwa shabiki pia.
Mimi cha kusema kwamba nasema hivi, KOMAA Concert ndio hiyo.
Naam.
Tarehe 18 ndio hiyo.
Kipo hapo.
Ishafika hii Jumamosi hapa hii.
Ishafika Jumamosi tu insha Allah.
Kwa uwezo wa Mungu.
Tuombe kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukutane pale kwa muda ambao mimi nitapangiwa kuperform.
Mm.
Nitawafurahisha washikaji zangu wa zamani kwa kuwapigia nyimbo zao tatu,
Sawa, tupo.
na pia watoto wa leo pia, kwa sababu wanadhani mimi ni wa leo kwa ajili vile muonekano unaonekana mdogo.
Kizazi kipya. Afu wewe, umewezaje kuwa kijana siku zote? Kuna wenzio huko.
Hana roho mbaya. Unajua ukiwa huna roho mbaya uchakai.
Yaani uko vile vile, umeingia hapa Bindo akasema umefanyaje? Ukamwambiaje?
Kadamshi.
Nikamwambia
Amedamshi damshi. Eti.
kidogo dogo kila ukicha wallahi.
Kila kija.
Ukiwa huna roho mbaya uchakai.
Basi bibi yangu ameshanijibia tayari.
Basi.
Hicho ndio kitu kikubwa kwa Mwenyezi Mungu.
Ukiwa na upendo.
Kwa hiyo waliochakaa wote roho ngumu.
Ndio.
Wana roho mbaya.
Roho mbaya. Roho mbaya nakwambia inachakaza uso.
Wana roho mbaya.
Bwana, ndio maana mapema tu wanaelekea kukongoroka.
Wana roho mbaya.
Sasa
Roho zao mbaya yani.
anapita mtizaji kasema mtoto wa nini bwana?
Wao wengine wananisema mimi afu sina time na kuongelea watu.
Sasa una
Mimi nafanya mziki, nafanya kazi. Sina muda.
achakai atuachie mtizame huyu anakuja kabibidua si huyo.
Ndio maana.
Na bado naachia kazi nyingine wiki ijayo, kwa hiyo
Sasa wewe ndio.
yeah.
Wacha watulize watoto.
Yaani Dully ukimwangalia ngozi yake bado nyororo.
Sote kabisa.
Kila siku kama ya ujana ujana haijakunjana kunjana.
Ah, basi avue hilo jacket we.
Midu, Midu mbona utufanye mambo meusi?
Dully vipi?
Akivua jacket eti ndio usiseme.
Nyoro ni hicho ulichosema bindu tu ama vinginevyo?
Kweli ni hicho tu, kwani nini cha kingine?
Wala.
Labda maji mengi sinywi. Ngozi yangu vile vile.
Ngozi yako hakuzaliwa mwenyewe ile ile.
Ile ile.
Labda kisamvu kisamvu. Milojolojo.
Nyumba Kizaramo hiyo.
Tena.
Kula kula sana uongo. Hapana bwana.
Adile kaje.
Basi poa Dully.
Okay, asanteni. Asanteni sana, nashukuru kwanza kwa kunipa nafasi ya kufika hapa kwa sababu hii pia ni nafasi kubwa sana unajua.
Sana.
Tukiacha tu kuja kwa ajili ya nani?
Yakomaa.
Ila siku nyingine mimi nitakutafuta tupige stories za
Ya Komaa.
Una mambo mengi wewe.
uhondo.
Hii ni nafasi kubwa sana pia kwa kuniita kuwepo hapa katika studio zenu.
Asante.
Nashukuru sana na nimesikika leo. Kwa hiyo hii pia nimejiongezea kitu katika ile kazi yangu. Kwa hiyo
No.
Ana.
asanteni sana.
Haya.
Shukrani.
Dully Sykes.
Mtoto wa mjini.
Prince, huyo ni Prince.
Ila jiandae tukimaliza KOMAA Concert tunakutafuta tuongee mengi tu.
Mtoto wa mjini huyo.
Tuonde kwani hazeki.
Fanya zeke atudadavulie.
Tuongee yote, tuongee mpaka yale ulivyonidampu siku ile.
Nilivyokukataa.
Eh.